Haleluya, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, msalaba wa Yesu, msalaba umenisamehe dhambi. Haleluya, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, msalaba wa Yesu, Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. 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 Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, ni asubuhi njema uliotujalia. Tumefika hekaluni mwako, wacha Mungu wa mbinguni ukapate kutana na mioyo yetu asubuhi ya leo. Nafsi zetu tunaziweka mikononi mwako. Umetupa uzima, umetupa uhai, umetupatia afya njema. Na ndiposa tumeingia mahali hapa ili kukuabudu, kukusifu na kusikia neno lako. Wacha Mungu wa mbinguni ukapate kutukuzwa mahali hapa. Jina lako likapate kuabudiwa na kutukuzwa siku zote. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, maana sifa zako zitadumu milele. Mnenaji wa leo na hudumu wote kwa jumla tunaweka mikononi mwako. Watakase na damu ya Yesu Kristo, ili mnenaji anaponena roho yako akashuke na tukamwone Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Tuendelee kusimama, twende katika ukurasa wa pili tuanze ibada yetu. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu,
Warithi pamoja na uzima wa Mungu.
Tunafanya upya kwa Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Mtu mwovu akiacha na uovu anaofanya, akatenda mambo yaliyo haki na sawa, huyo ataokoa maisha yake. Ezekieli 18 mstari wa 27. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Rudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yoeli 2:13. Twende katika ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kutuosha uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote tushirikiane. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, Bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kurudia za toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Simame. Utukufu huo kwa Baba aliye asili ya vitu vyote,
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu,
utukufu kwa Roho mwenye kutuisha Bwana Mungu wetu milele.
Mtakatifu
Amen. Tushirikiane katika wimbo wa ushindi, Zaburi 95 kurasa wa 9. Njoni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie
kwa nyimbo za sifa.
Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tushujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu mwenye, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngesikiliza sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele.
Tuendelee kusimama kwa ajili ya Zaburi. Zaburi ya 106 tutasoma kwa kujibizana. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana?
Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote.
E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako, utujilie kwa wokovu wako.
Ili niuone wema wa wateule wako, nipate kuifurahia furaha ya taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako.
Na dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya.
Baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yao ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako, wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu.
Lakini akaokoa kwa ajili ya jina lako, lisha matendo yake.
Akaikemea bahari ya Shamu ikakauka, akawaongoza vilindini kana kwamba ni uwanda.
Akawaokoa na mkono wa mtu aliyewachukia.
Na kuwakomboa na mkono wa adui zao.
Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo.
Na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele, ndivyo.
Amen.
Yu mwamba Bwana Yesu, yu mwamba, haleluya.
Yumwamba Yesu yumwamba, yumwamba Yesu yumwamba, yeye aliye juu.
Atupenda Bwana Yesu, atupenda, haleluya, atupenda Yesu, atupenda.
Atupenda, atupenda Yesu atupenda, yeye aliye juu atupenda.
Somo letu la kwanza tutapata katika kitabu ya Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi 17. Nitasoma. Basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, akapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akikimbilia Tarshish apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshish. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshish, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu, bahari ikawa tufani mkubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa bahari shehanani iliyokuwa merikebu ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka mwombe Mungu wako, labda Mungu wako huyo atakukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa umekimbia ukajiepusha na uso wa Bwana, kwa sababu ulikuwa umewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akamwambia, nikamateni mnitupe baharini. Basi bahari ilitulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakafuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuchafuka sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. 17. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo ya samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Hili ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tupate watoto wa Sunday school, karibuni. Watu.